David Wanyoike Warui. Kenye kinaendelea hapa ni ushindi tumekujia kama chama ya DCP. Na kabla sijaendelea sana, nataka kurudishia watu wote wa Kariobangi asanti. Asanti kwa kila mtu wenye walinichagua na wale pia wakunichagua. Na kitu pia ningependa kujulisha watu wa Kariobangi, siasa si uadui. Lazima maisha yetu iendelee. Wale tulikuwa tunashindana nao, nitawa-accommodate tufanye kazi nao. Na mimi niko tayari na hii kazi. Na nina promise watu wa Kariobangi sitawaangusha. So na kitu kingine ningependa kusema kwa Wakenya, Nairobi ikiongea ni Kenya imeongea. Na hapa DCP imeonyeshana mwelekeo. Hii siasa haikukuwa tu about kutafuta kiti ya DCP. Ili kwetu tuonyeshe vile 2027 kutakuwa, na imeonyesha Nairobi tutapita na viti zote. Asanteni sana. One time. Uchaguzi naweza sema IEBC wameiconduct vizuri, lakini kuna chama hapa ambayo ilikuwa inatuletea vurugu kidogo. Wamejaribu kuhonga watu pesa, wamejaribu kutuletea goons, lakini au na hiyo mambo yao yote hawakufaulu. So mi nataka kusema si lazima uharibie mtu jina ndio ufaulu, si lazima utumie goons ama ulete vita ama umwage damu ya watu ndio ufaulu. So hiyo inafaa ikuwe funzo kwa wengine na wakati mwingine.
Weka miradi gani kipaumbele?
Kwanza nataka niingie ile county. Kuna vitu ambazo tunaona Kariobangi iko nyuma. Kitu ya kwanza, Kariobangi sewage bado zina run kwa mitaro. Tunataka tujue vile zita run kwa, tuko na the new sewer line, ziingie to the new sewer line. Kama ni takataka zisirudi kwa barabara, kama ni basari tupeane kwa usawa na mambo mengine mengi. Nataka nikuwe kiongozi wa kusikiza watu wake, kama vile chama yetu inasema sikiza. Wakati niliamua kusimama nilitarajia ushindi. So nikianza hii safari nilikuwa najua Mwenyezi Mungu ako na mipango mzuri na sisi. Na kama vile mmeona, hii ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, na namrudishia shukurani kwa kunipatia uongozi. Na niko na mipango mzuri na watu wa Kariobangi. Mbarikiwe sana.
Kwanza kuwashukuru wakaaji na wapiga kura wa eneo hii ya Kariobangi North. Naweza kusema kwamba wameweza kufanya uamuzi. Siku ya leo ilikuwa ni siku kubwa kwa sababu ilikuwa ni kinyang'anyiro ambaye iliweza kushiriki wanaume 16, na kwa hivyo haikuwa kinyang'anyiro kidogo. Yangu ni kushukuru wale ambaye walikuwa katika kinyang'anyiro hicho, kwa sababu nyakati zao za campaign wamefanya peaceful campaign, na pia hata siku ya leo ya kupiga kura wameonyeshana uzima. Hatujapata makelele ama what we call election irregularities. Ya pili, ningetaka kuwashukuru IEBC kwa sababu ya kufuata sheria na kufungua kituo asubuhi masaa yake 12 na kusukuma harakati hizi kwa mwendo na kwa masaa yale yamekubalika na katiba, na kuweza kufunga kituo masaa yake, na vile vile kumaliza hii ishara ya kazi hii kabla ya asubuhi. Hivyo ningetaka kusema shukran kwa sababu tumelala kama tumejua mshindi na tutatoka hapa tukijua mshindi. Nitawashukuru sana wapiga kura kwa kuamua kumchagua Warui David Wanyoike Warui na kumpatia nafasi aweze kutuongoza kwa hiyo muda mfupi ambaye umebaki. Ni muda mchache kwa sababu ni kama mwaka moja na nusu. Na ningetaka kusema hatukuja kwa uchaguzi kwa sababu ya raha, ni kwa sababu tulipoteza mwenzetu ambaye alienda na hatukujua alienda namna gani. Na hivyo sikusema ati tunasherehekea sana kumpoteza Munuve, lakini kwa sababu kiti hii haingekaa pengo, lazima ingejashwa. Ndivyo tukakubali kuwe na healthy competition ya wenyeji na wamevurugana wakiwa na vyama tofauti. Na nitawashukuru wakaaji wa Kariobangi kwa sababu ya kupatia DCP mtoto wa kwanza katika jiji la Nairobi.
Umejifunza nini kama DCP kuelekea 2027?
Ukweli wa mambo ni kwamba ni lazima zote tuheshimu sheria za uchaguzi, na ni vizuri pia kuheshimu vyama kwa sababu nchi hii ni nchi ya vyama, na ni vizuri pia vile vile kuwaheshimu wapiga kura, kwa sababu kusikiza ground ni kitu ya muhimu. Na nafikiria haikuwa harakati rahisi, lakini vile tulisikiza ground Na ground tukakubaliana, na washukuru kwa sababu nafasi hii wamekubali kupatia DCP, na hiyo ni kitu imetufunza kwamba DCP itakwenda kunyakua viti vile vingi sana katika Nairobi hii. Viti vya MCA. Nataka kupeana darubini na kusema kwamba vile kaunti ya leo ilivyo iko na upungufu wa upande wa serikali, na tungetaka kusema mahali tunaelekea, tuna imani kwamba DCP itaunda serikali ijayo, na kwa hivyo katika Nairobi hatungetaka pengo kama ile iko siku ya leo, na tungetaka kuwa na MCA wa kutosha wa kulinda jiji ya Nairobi, na kwa hivyo tunajua DCP ikifanya bidii tutaweza kunyakua zaidi ya viti 60, na vile vile tuna matumaini kwamba tukienda katika muungano tutanyakua viti hata zaidi ya 13 Nairobi hii, na vile vile tukikutana kwa muungano DCP na muungano wa upinzani tutanyakua kiti ya gavana Nairobi, tutanyakua kiti ya senator Nairobi, na vile vile tutachukua kiti ya women rep Nairobi. Na kwa hivyo ningetaka kuwauliza wa Nairobi wote kwa jumla tuungane pamoja katika umoja wa upinzani, tushirikiane tuweze kurudisha Nairobi yetu mahali ilivyo na mahali tungetaka kujivunia. Asanteni sana.
Kamanda. Nguvu imetumika sana sehemu zingine za nchi, labda
Ile kitu tungetaka kusema ni kwamba tumeshuhudia siku ya leo,
Hapana, hapana uliza maswali mingi.
tumeshuhudia siku ya leo vita na brutality kubwa sana katika kule sehemu za Maraba na kule Mbeere, na tumeona serikali ikitumia magoons na hasa magoons kutoka Nairobi kwenda kuharibu uchaguzi. Na kwa hivyo tungesema IEBC imesoma na imeelewa kule kulikuwa na shida, na tungetaka kusema tungetaka kuona harakati ya mpangilio ya 2027 ikiwa na mpango kabambe kuliko leo, kwa sababu hatungetaka kuona sehemu zingine za Kenya kukiwa ni kama Sudan ama ni kama Somali wakati wa uchaguzi kama huu. Tungetaka kusema nchi yetu kidemokrasia tumesonga mbele, na tungetaka kuona demokrasia ikisonga mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Asanteni sana. Mimi kwanza nataka kutoa shukurani sana kwa watu wa Kariobangi North kwa kuwa watulivu, na vile vile ningetaka kutoa shukurani kwa uongozi wa Nairobi wa DCP kupitia wajumbe ambao wako hapa na viongozi wa chama cha DCP kwa vile waliweza kuchangia siasa ambayo UDA ilikuwa imetoa kama 40 million na ikapotea bure. Sisi watu wa DCP hakuna pesa tulitumia.